Moja ya vitu muhimu kabisa kukumbuka unapompokea Yesu Kristo katika maisha yako ni kwamba hauishi tena kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Biblia inasema katika waraka wa pili wa Korintho sura ya 5 fungu la 15, Biblia inasema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Ikiwa umezaliwa na Mungu, ni lazima uishi maisha ya Mungu. Unapopokea maisha ya Yesu ndani yako kupitia Roho wake Mtakatifu, ni lazima maisha hayo yakuongoze kuishi kama yeye anavyohitaji. Hauishi tena kwa ajili yako mwenyewe, ukifuatisha tamaa zako mwenyewe, hisia zako mwenyewe, mihemko yako mwenyewe. Haya yote yanapotelea moyoni mwako, maana ya kale yamekwisha kupita. Unapompokea Yesu Kristo, unakuwa kiumbe kipya kilichozaliwa na Mungu. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Warumi 12 fungu la 2. Huwezi kujua kwa hakika mapenzi ya Mungu maishani mwako ikiwa haujayatoa maisha yako na kuishi kama vile anavyohitaji yeye. Kama hauko tayari kuachilia mitindo ya maisha ya kidunia na namna dunia inavyohitaji kwenda maisha ya kiubinafsi, hauwezi kuyafahamu mapenzi makamilifu ya Mungu, huwezi kutembea naye kwa namna hii. Lakini pia ni lazima ukumbuke, inakuhitaji kufanywa upya kwa kumkabidhi Mungu maisha yako yote. Isibaki sehemu yoyote ya umimi maishani mwako, bali kwa kila jambo lilete sifa na utukufu kwa Mungu. Huenda kuna mambo ambayo unayafanya unadhani unampa Mungu sifa, lakini uhalisia wa moyoni mwako, hata Mungu akikutazama, kumejaa ubinafsi kwa kujionyesha, kupewa sifa na watu na kiburi. Chochote unachofanya kama kiumbe kipya ndani ya Yesu kinapaswa kilete sifa na utukufu kwa Mungu pekee, kusiwepo nafasi yoyote ya kiburi na ubinafsi. Paulo anatangaza msimamo wake katika maisha yake yote na kusema kwamba kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Je, litakuwa ndilo hitaji lako katika maisha yako? Inampasa kila Mkristo aliyetoa maisha yake kwa Mungu kuishi kwa ajili ya Kristo hadi kufa. Inawezekana mahali popote pale, kwa kazi yoyote unayoifanya na katika hali yoyote, kusudi liwe kumwinua Mungu maishani mwako. Umimi na ubinafsi wa maisha yako upotelee mbali, uishi kwa ajili ya Kristo hadi kufa kwako. Unaweza ukaungana na Paulo akiwa anasema maneno haya katika neno la Mungu: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Wagalatia sura ya 2 fungu la 20. Mungu akubariki unapotafakari maneno haya. Mungu anahitaji uweze kuyatoa maisha yako kwa ajili yake. Kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Chochote unachokifanya lengo lako ni kuingia mbinguni. Chochote unachokifanya lengo lako ni kumuinua Mungu. Sifa na utukufu vimrudie yeye. Mungu akubariki unapotafakari haya. Roho wa Mungu azidi kukuongezea.